Karibuni sana ndugu zangu katika somo letu hapa la kumvuta mpenzi kwa kutumia namba ya simu. Hii ni njia nyingine pia unaweza kutumia, njia ziko nyingi. Tufanye namba ya simu ya unayetaka kumvuta ni kama ifuatavyo. Sawa? Hii namba yangu ya simu natolea kama mfano, na zile zote zilizokuwa natolea mfano namba zangu za simu nazitolea kama mfano. Chukulia kwamba namba ndio hiyo. Alafu huyu mtu nataka umvute kimapenzi aje kwa haraka sana. Kokote kule alipokuwa, yuko wapi, yuko wapi, basi akili yake yote ikae kufikiria aje huko kwa haraka sana. Kama ni mke akakimbia, kama ni mme, kama ni mchumba wako kakutoroka, basi unaweza ukafanya hivyo. Na usifanye katika njia mbaya, fanya kwa ajili ya uzuri tu, fanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya uzinifu. Uzinifu hauna maana aina yote. Sasa namba yetu ya simu ya huyo mtu nataka kuvuta ndio hii. Hapa nyuma nishaelekeza kitu kimoja, nikasema kwamba kila namba ina herufi yake kwa Kiarabu. Kwa hiyo tulisema kwamba unapoona herufi hiyo namba 4, tulitoa somo hili. Nafikiri kumbuka ile somo. Kumbuka kwamba tulitoa mfano hapo nyuma, kila herufi na namba yake. Kila namba na herufi, au kila herufi na namba yake. Kwa hiyo tukisema 4 hapa, manake 4 hapa herufi yake ni C. 7 herufi yake ni Kh. Alafu 9 herufi yake ni Dhali. 7 ni ile ile Kh. Alifu herufi yake ni alifu hiyo moja, alifu moja, namba moja herufi yake ni alifu. 3 herufi yake ni T. 8 herufi yake ni dali. 5 herufi yake ni jim. Alafu 6 herufi yake ni he. 5 ni ile ile jim, zitarudia mara mbili tena hapa tena kuna jim, na 2 herufi yake ni b. Tuko pamoja? Kwa hiyo hizi ndio herufi hizi ambazo zinazoendana na namba yake ya simu ya huyo mtu ambaye unataka tumvute. Na apokee simu na akujali na akusikilize na akupe pesa. Kwa hivyo hapa tumepata hizi herufi. Hizi ndio herufi ambazo tumezipata. Kinachofuata ni kitu kingine sasa cha kufanya hapa, tunachambua hizi herufi tupate herufi ambazo tupate wakilishi wa herufi bila herufi kujirudia. Kwa mfano hapa tuna the. The ni moja, halafu kuna khe ambayo khe hii ni alafu kuna dhali. Kuna dhali. Khe nyingine hii hapa kina tutaiandika kwa sababu hii imeshawakilisha. Sawa? Alafu lakini kwa sababu ziko mbili tutaandika hapa chini. Kwa maana khe ziko mbili. Dhali iko moja, herufi inayofuata khe, alifu. Alifu ni moja hivyo hivyo. Te iko moja. Dali ipo moja. Jim pia ziko tatu. Kwa hiyo jim hapa ziko tatu. Sawa? Alafu he alhamdulillah iko moja. Alafu b ziko mbili. B iko moja. B iko moja. Umeona hapa? Kwa hiyo tuna the, tuna khe, tuna dhali, tuna alifu, kuna te, kuna dali, kuna jim, kuna he na kuna b. Hizi herufi zote hapa, zote hizi katika hizi herufi, maana yake kwamba tunatengeneza jambo hapa, namna kumvuta mtu kwa kutumia namba yake ya simu. Sasa ukishapata hizi herufi hapa, ukishapata hizi herufi, kinachofuata ni kutafuta majina ya Mwenyezi Mungu yanayoanza na hizi herufi.
Kwa hiyo tuna herufi hapa, tuna the, tuna khe, tuna dadhali, tuna alifu, tuna te, tuna dali, tuna jim, tuna he na tuna be. Sasa kinachofuata nini? Tazama vizuri ili uelewe somo vizuri hili. The, jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaweza likawakilishwa na hili ni Thabit. Thabit, jina la Mwenyezi Mungu. Khe, jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaweza likawakilisha ni Khabir. Khabir. Halafu dhali, jina la Mwenyezi Mungu ni Dhul Jalali wal Ikram. Halafu kuna alifu hapa tunasema ni Allah. Halafu te, Tawwab. Tawwab. Dali hii hapa itakuwa ni Daim. Halafu kuna herufi nyingine Jim, Jamil, au ongezea kusema hata Jalil. Jalil, yote sawa, au Jamii, utachagua mmoja wapo, au unaweza ukatumia yote pia, hamna ubaya. Halafu he au ha, herufi yake unapata Halim, Hanan, zote hizi. Halafu kuna Halim, Hanan, Hasib, Hasib. Halafu kuna Hakim, walillahi alhamdu. Halafu kuna herufi ya mwisho pale umeona ni be au ba. Jina la Mwenyezi Mungu hapa inaweza kutumika ni Barru. Kwa hiyo tumeona hapa kuna Thabitu, kuna Khabir, kuna Dhul Jalali wal Ikram, kuna Allahu, kuna Tawabu, kuna Daim, kuna Jamilu, kuna Jalilu, kuna Jamiu, kuna Halimu, kuna Hananu, kuna Hasibu, kuna Hakim, kuna Barru. Na si kwa maana kuna sehemu nyingine tumeandika majina moja moja kwa maana eti kwamba hakuna majina mengine. Yapo mengine. Kwa mfano hapa kuna Daim, lakini katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna Dayano. Dayano pia lipo. Alafu pia kuna naam, majina yako Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu ni mengi ndugu zangu, sifa za Allah ni nyingi. Sifa za Allah ni nyingi. Kwa hiyo kuna Barru, kuna Bari'u, Bari'u, Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwir, kuna Khabir na kuna Khaliq. Zote au haya yote ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo utatumia kwa ajili ya kumvuta huyu mtu, kumwomba Mwenyezi Mungu huyu mtu aje haraka sana. Sasa hapa utachofanya utahesabu au kifupi hii Thabit, hii jina Mwenyezi Mungu utalitaja. Utalitaja namna gani? Utasema ya Thabit. Utachukua tasbihi yako ambayo inatumika kwa ajili ya kuhesabia kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano hii na ndio utakuwa unahesabia, mfano Thabit, ya Thabitu, ya Thabitu, ya Thabitu, ya Thabitu. Sasa hapa ya Thabitu hautasema Thabit, utasema ya Thabitu, ya Thabit, ya Thabit. Sawa? Hili jina utalirudia mara 100. Utakuja hapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, Khabiru, Khaliq, ya Khabiru, ya Khabiru mara 100, ya Khaliqu mara 100, Dhul Jalali wal Ikrami utarudia hili mara 100, Allah utarudia mara 100, Tawwab utasema ya Tawwab, ya Tawwab, ya Dhal Jalali wal Ikrami, ya Tawwab, ya Tawwab mara 100, Dayan, ya Dayan mara 100, na hapa ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu mara 100, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, Ya Jamiu, ya Jamiu, ya Jamiu mara 100. Ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu mara 100. Ya Hananu, ya Hananu, ya Hasibu, ya Hasibu, ya Hakim, ya Hakim, ya Baru, ya Baru, ya Bariu, ya Bariu. Sasa majina ya Mwenyezi Mungu yapo humu, ukitafuta vizuri. Wale ambao hawajasubscribe ndio wanapata hasara kwa sababu wanakuwa hawaoni kinachoendelea. Lakini kama umesubscribe basi ya masomo utaona mazuri sana na ni mepesi. Kisha baada ya hapo, baada ya kutamka majina kwa idadi hizo, utatia ubani wako kwenye kitezo. Kisha wakati huo una kitezo chako na unatia ubani wako kwenye kitezo, utamwomba Mwenyezi Mungu na kuomba ya Rabbi kwa baraka majina haya. Kila jina ukimaliza mara 100, unaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi na kuomba kwa baraka jina lako hili takatifu tukufu, ya Rabbi na kuomba fulani bin fulani aweze kurejea, anisikilize na awe ni ana mahaba na mimi na mawada. Kama mapenzi yameondoka, basi mapenzi yaweze kurudi. Utafanya hivyo na utaona majibu ya ajabu sana kupitia njia hii. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo utatumia kwa ajili ya kuvuta mpenzi kwa kutumia namba yake ya simu. Namba yake ya simu insha Allah Taala.